Yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyuna wa habibuna wa qudwatuna Muhammad bin Abdillah, salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nahusia nafsi yangu, pili kuwahusiani juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ama hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah aliposema inna lilmuttaqina mafaza, ama hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Falmuttaqun, waja wa Allah ambao ni wacha Mungu ni wale ambao yamtathiluna awamir Allahi azza wa jalla, wanajitahidi kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakifanya mambo ya khairat katika dunia hii, lakini pili kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala biqadri al-istitaa, kwa kiasi cha kuweza, kwa kiwango cha ubinadamu wao. Hao ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha Mungu, ambao tunahusia nafsi zetu nasi tuwe ni miongoni mwao. Ama darasa letu la tauhid hii leo tunafungua mlango mwingine ambao shekhe anasema al-aslu al-awwal, baada ya kusema kwamba idha qila laka mal usulu thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, pindi unapoambiwa ni ipi misingi mitatu ambayo inawajibika kwa mwanadamu kuijua, faqul, basi sema ma'rifatul abdi rabbahu, mja kumjua Mola wake, wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na dini yake na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, shekhe ili somo ameliweka katika njia ya suali wa jawabu, maswali na majibu, na bila shaka hii ni misingi ambayo ni mikuu, kwa sababu haya ndo mambo matatu ambayo sayusalu anha alabdu fi qabrihi, mwanadamu ataulizwa kaburini mwake. Idha mata al-insan, pindi mwanadamu akifa, wadufina fi qabrihi, na akazikwa ndani ya kaburi lake, yusalu an thalath, anaulizwa mambo matatu. Mambo matatu ambayo shekhe mtunzi wa kitabu amesema al-usulu thalatha, misingi mitatu. Ndo akasema mal usulu thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, ni ipi misingi mitatu ambayo inawajibika kwa mwanadamu kuijua? Na ametumia neno yajibu ala al-insani, inawajibika kwa mwanadamu, kwa maana haya mambo matatu hayana ikhtiyari, hayana khiyari ya mwanadamu. Ni lazima mwanadamu ajifundishe haya mambo matatu pasina ya khiyari ya yeye kuchagua kwamba nifanye au nisifanye. Tulisema kwamba neno likiwa jambo likiwa ni wajibu inakuwaje? Tulisema yuthabu fa'iluhu wa yastahiqu al-uquba tariku. Jambo wajibu ni lile ambalo analipwa malipo mfanyaji na anastahiki kuadhibiwa anayeacha. Hivyo haya mambo matatu ni katika ilmu ya wajibu, elimu ambayo ni ya lazima kila mwanadamu awe nayo. Na ndio maana katika kaburi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanadamu anapokufa, watawalla anhu Ahluhu, watu wake wakageuka wakawa wanaondoka, wanamwijia malaika mawili. Malaika wawili wakimwijia wanamkalisha, wakimkalisha wanamuuliza kutokamana na haya mambo matatu. Hii ni moja katika hadithi ambayo inaonyesha umuhimu na ulazima wa kujifundisha mambo matatu. Mambo matatu yenyewe anasema maarifatul abdi rabbahu, ni mwanadamu kumtambua Mola wake. Wa dinahu, jambo la pili kuitambua dini yake, na jambo la tatu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema indama yusalu almu'min an hadhihi thalath, Mtume anasema wakati anaulizwa mtu muumini kutokamana na haya mambo matatu, akiulizwa ma rabbuk, atasema rabbi Allah. Akiulizwa ma dinuk, atasema dini ya alislam. Akiulizwa man nabiyuk, atasema Muhammadun nabiyyi. Na hii ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu ataweza kuyatamka haya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu atawathibitishia wale walioamini kwa kauli thabit katika maisha ya dunia na katika akhira. Wanazuoni wanasema kauli thabit ambao Mwenyezi Mungu wathibitisha waumini ni kuweza kuyajibu haya maswali mangapi? Matatu. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pindi anapomaliza kuzika, Nabiyuna Muhammad alikuwa akimaliza kuzika, anawaambia wale watu waliohudhuria pale, anawaambia istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, muombeeni msamaha huyu ndugu yenu na muombeeni tathbit, yani ina maana kauli thabit, fa innahu al'ana yus'al, kwani hakika huyu ndugu yenu hivi sasa anaulizwa. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa utaratibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza kuzika anawakumbusha watu, muombeeni msamaha na muombeeni kauli thabit, hivi sasa anaulizwa. Kwa hivyo kauli thabit ni hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah atawathibitisha walioamini kwa kauli thabit. Kwa hivyo muumini akiulizwa atasema rabbi Allah, mlezi wangu ni Allah, wal islamu dini, Uislamu ndio dini yangu, wa Muhammadun nabii, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii wangu. Lakini mtume anasema wa amma alkafir au almunafiq, ama mtu kafiri au mnafiki. Mtu kafiri ina maana mtu ambaye hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala au amwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, aamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, au aamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu. Au mtu mnafiki. Mtu mnafiki ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu lakini anaficha ukafiri, yaani ndani ya moyo wake amebeba kufuru, ukafiri, lakini kwa dhahiri anadhihirisha kuwa yeye ni nani? Ni Muislamu. Mtu huyu mtume anasema pindi anapoulizwa atakuwa anasema ha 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 la adri, yani oh oh oh, sijui. Akiulizwa ma rabbuka, ha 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 la adri, oh sijui. Man nabiyuka, ha ha la adri. Maswali yote matatu hatoyajibu, mpaka anaulizwa man nabiyuka, anasema ha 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 la adri, sami'tu an-nasa yaquluna kadha faqultuhu, mimi nilisikia tu watu wanamsema sema huyo Muhammad duniani na mimi nikamsema hivyo hivyo watu wanavyosema. Kwa maana hana ilmu ya kumjua kikamilifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ndugu zangu katika imani inaonyesha kwamba uko ulazima wa watu kujifundisha haya masala matatu, na biidhnillahi taala, ili kuyaweza na kuyaishi haya mambo ni lazima mtu azame ndani yake. Kwa maana imani, wanasema al-imanu laisa bitamanni, imani si kwa mtu kutamani tu kwamba mimi ni muumini ikawa imetosha ukawa wewe ni muumini. Ni lazima uzame katika imani, uisome imani, uingize imani ndani ya moyo wako, kweli wewe unakuwa muumini.
Kwa hivyo pia kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua mtume, kuijua dini ya Kiislamu si kwa kutamani au kwa kutamka kwa maneno kwamba mimi naujua Uislamu, mimi namjua Allah subhanahu wa ta'ala, mimi namjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima pia upige goti umsome Allah subhanahu wa ta'ala, uisome dini ya Kiislamu, umsome Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kila kitu lazima ukiingia ndo kikufae, si ndivyo eh? Hata kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, watu tunaweza tukawa tunatamka la ilaha illa Allah, lakini inda almaut tukashindwa. Wakati wa kufa watu wakashindwa kutamka la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaitamka tu, yani kwa kuitamka tu mdomoni la ilaha illa Allah, lakini inawezekana wakati wa kufa mtu ukashindwa kuitamka la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Hujaishi vile la ilaha illa Allah inavyohukumia. Kwa hivyo shekhe anasherehesha msingi wa kwanza baada ya mwingine. Anasema al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, maarifatu rabb, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anajulikana. Jambo la kwanza ambalo linapelekea mtu amjue Allah, at-tafakkuru wa nadhar fi makhluqati llahi azza wa jalla. Jambo la kwanza ni kufikiria na kutizama katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumfanya mwanadamu amjue Mungu. Tafakkur wa nadhar fi makhluqati llah, kufikiria na kutizama katika viumbe vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa unabii, watu wake walikuwa wakiabudu masanamu, lakini yeye alikuwa akitenga muda, anaenda kwenye mapango, anakaa peke yake, alafu anaangalia vitu ambavyo haulau viko pembezoni mwake, kisha anaiuliza nafsi yake, hivi ni kweli yale masanamu yanayoabudiwa nyumbani ndiyo ambayo yamesimamisha milima, yameumba mbingu na ardhi? Majibu yanakuwa hapana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitenga akapata muda wa kufikiria viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah tabaraka wa taala amewasifia watu wanaofikiria na kutizama, akasema alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Waumini wa kweli ni wale ambao yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Waumini wa kweli ni wale ambao wanamkumbuka Allah wakiwa wamelala, wakiwa wamekaa, wakiwa wanatembea, wanamkumbuka Allah na wanafikiria katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Wakifikiria, wakibainika na ukweli wa uumbaji wa mbingu ya ardhi, wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Ewe Allah, hujaumba hivi vitu bule bule, umetakasika, tukinge na adhabu ya moto. Kwa hivyo tafakuru wa nadharu fi makhluqati llah ni katika wasaili ambazo zinampelekea mwanadamu amjue nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea mtizame pia hata mtu anavyoumbika katika tumbo la mama, anavyohifadhiwa, anavyopata ile lishe, alivyositiriwa katika sehemu ambayo iko salama. Yaani Mwenyezi Mungu amweka huyu kiumbe ni mdhaifu sana. Yaani inaweza ikawa mama akiwa na harakati nyingi, kwa udhaifu aliokuwa nao, inaweza ikawa akavurugika, kwa sababu anaanza kuwa ni maji, maji dhalili. Lakini yale maji yanakaa pahara ambapo pana amani, hayachanganyiki na maji mengine yasiyohusika. Allah anayahifadhi, kisha yale maji yanaumbika, yanaenda katika hatua nyingine. Baada ya hapo mpaka kanakuwa kabinadamu, kanawekwa katika sehemu salama. Mama anaweza akapata mikiki yote, lakini kale katoto kakawa kako salama. Tazama, ukifikiria pia mwanadamu anavyohifadhiwa ndani ya tumbo la mamake mpaka anazaliwa, kanazaliwa katoto kadogo, hakajui baya wala zuri. Kwa maana ya kwamba mtoto ukimkamata waenda kumchinja, yeye atakutizama tu. Tuko pamoja eh? Yaani hanakuwa hana khiyar, Anakuwa anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Pia ukifikiria katika hili unafahamu kwamba yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaendesha mfumo huu wa maisha ya mwanadamu. Ukifikiria pia katika ashjar, miti, katika nujum, katika nyota, fikiria katika bihar, mabahari, fikiria katika al-abar, visima, fikiria katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iko hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tafakkaru fi makhluqati llah wala tatafakkaru fi dhati llahi, fikirieni katika viumbe vya Allah lakini msifikirie katika dhati ya Allah. Yaani usikae ukaanza kujiuliza kwamba hivi Allah yukoje? Sawa eh? Allah yukoje, amekaje kaje? Mtume anasema huko usifikirie. Wewe unapotakiwa ufikirie ni katika viumbe vya Allah, kwamba wallahi Allah kaumba mlima huu mkubwa, Allah kamuumba mwanadamu katika uzuri huu, Allah kaumba kadha wa kadha. Fikiria viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So katika kufikiria viumbe vya Allah unapata ilmu ya kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja nilikutajieni kisa cha Imamu Abu Hanifa. Wamekuja watu ambao hawaamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaamini kama Mungu yupo. Wakamuuliza shekhe, tuambie dalili ya kuwepo Mungu. Mtu ambaye hamwamini Mungu huwezi ukamjibu kwa Qur'ani wala hadithi. Tuko pamoja eh? Mtu akikwambia mimi simwamini Mungu, huwezi ukampa majibu kwa Qur'ani wala hadithi, kwa sababu ukimpa Qur'ani atakwambia Qur'ani kitabu cha nani? Mimi siamini kama ni cha Mungu. Ukimwambia hadithi atakwambia hizo hadithi yani za nani? Haamini kama Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Kwa hivyo mtu kama huyo unamjibu kutokamana na akili, yaani ukae na akili yake ili iweze kukuelewa. Kwa hivyo Imamu Abu Hanifa alivyoijiwa na wale watu wakamuuliza uwepo wa Allah ukoje? Imamu Abu Hanifa akawaambia, niacheni, kuna jambo linanishughulisha, msiniulize swali lenu. Wakamwambia, Imamu, tunakuuliza jambo kubwa, unashindwa kutujibu kwamba kuna kitu kinakushughulika. Akamwambia, kweli kuna kitu kinanishughulisha sana, nimeambiwa kuna meli iko baharini, ile meli haina mwendeshaji, yani haina mtu yoyote, inatoka inaenda ng'ambo, inapakia mzigo, kisha inarudi ng'ambo ya pili inashusha mzigo, ikiwa hakuna mwendeshaji. Nimeambiwa hivyo. Wale watu wakasemaje? Imamu, unashughulishwa na kitu ambacho akiingia akilini, sawa eh? Unashughulishwa na kitu ambacho hakiingia akilini. Inawezekana vipi meli ikaenda ikapakia ikaja ikashuka? Inawezekana vipi? Kwa hivyo imamu akamwambia, sasa ikiwa hamwamini hili tu la meli tu kwenda kupakia na kurudi kushusha, mwaniambiaje kuhusiana na huu ulimwengu mzima? Sawa, akili zao zikagota, lakini kweli sawa kwamba inakuwaje kwamba tuamini huu ulimwengu unajiendesha wenyewe, lakini hiyo meli tunakataa, haiwezekani. Wale watu wote wakasilimu kupitia mkono wa nani? Wa Abu Hanifa. Kwa hivyo tazama, jitu likija jitu aliamini uwepo wa Mungu, yaani huwezi ukalitajia Qur'ani likakuamini. Atakwambia Qur'ani kitabu cha nani? Siamini. Kwa hivyo nenda na akili yake, soma ya akili, nenda nalo hivyo hivyo. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo vinajulisha uwepo wa Allah ni kutizama viumbe vya nani? Vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukibaki katika kutizama viumbe vya Allah utajua kwamba Mungu yupo. Naam. Hebu tizama jua linatoka mashariki linaenda magharibi. Alhamdulillah, toka tumezaliwa linatoka mashariki linaenda magharibi. Haijawahi kupatikana mabadiliko. Watu wamejiwekea hesabu ya masiku na masaa. Yale mahesabu yanaenda vile vile kama vile watu walivyojiwekea, sawa, kwa kupitia utaratibu ambao Allah ameuweka, haujawahi kubadilika. Bila shaka kungekuwa hakuna Mungu au kungekuwa kuna Mungu zaidi ya mmoja, utulivu huu tunaouona usingekuwepo. Tuko pamoja eh? Mathalani wangekuwa miungu wawili, lazima kungekuwa kuna ushindani. Mara nyingi vitu viwili lazima viwe na ushindani. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo huyu akilileta jua kutoka mashariki akalipeleka magharibi, huyu atataka alirudisha saa hiyo hiyo, litoke magharibi liende mashariki.
Kungekuwa kuna mapishano mengi. Tuko pamoja? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, walau kana ilahun ghairu Allah lawajadu fi ikhtilafan kathira, na laiti kama kungekuwa kuna Mungu zaidi ya Allah, basi kungekuwa mngeona ikhtilafu nyingi, yani mngeona tofauti nyingi sana katika maisha tu ya kawaida, kungekuwa kuna tofauti nyingi sana na mzoefu katika imani. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kumjua Allah ni kufikiria katika viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na njia ya pili ni kufikiria na kutizama katika ayatu sharia. Kuna ayatu kaunia na ayatu sharia. Ayatu kaunia ni zile alama za kilimwengu, ndio hivyo ambavyo tunasema viumbe vya nani? Vya Allah. Kwa hivyo ukivitizama vinapata kukutambulisha uwepo wa nani? Wa Allah. Alafu kuna ayatu sharia, aya za kisheria ambazo sasa tunarejea katika Qur'ani na nini na hadithi. Hizo ndizo ambazo zinatutambulisha uwepo wa nani? Wa Mungu. Yaani mafundisho ya mitume na vitabu vya nani? Vya Mungu, ndivyo ambavyo vinapelekea tumjue nani? Mungu. Tuko pamoja eh? Hii leo hata mtu ambaye ni kafiri analijua neno la Mungu. Tuko pamoja? Hata yani kuna athari ya manabii ambayo imebaki katika dunia, haifutiki daima. Kila mmoja hata ambaye haamini Mungu anaamini kwamba kuna Mungu, na anaamini pia kuna dhambi na kuna malipo mema. Hiyo ni athari iliyoachwa na nani? Na manabii. Yaani manabii ndio wametutambulisha uwepo wa nani? Wa Mungu kikamilifu. Kwa hivyo kitu ambacho kinajulisha pia uwepo wa Mungu ni kutizama zile aya za kisheria, kuitizama vitabu vya Mungu na maneno ya manabii. Haya pia yanatutambulisha uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo watu leo wanaongea, unaona mtu hayuko kwenye dini lakini akiongea anasema watu wamuogope Mungu. Ile ni athari iliyobaki kutokamana na kazi ya nani? Ya manabii na vitabu vyake. Hiyo ni njia ya pili ya kutujulisha uwepo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunarejea katika kitabu. Hayo yalikuwa ni maongezo tu ambayo mimi nimeongeza, sawa eh? Anasema fa idha qila laka ma rabbuk, pindi ukiulizwa nani mlezi wako, faqul, anasema basi wewe jibu, rabbi Allahu, mlezi wangu ni Allah, alladhi rabbani, ambaye amenilea. Ukiulizwa mlezi wako ni nani, sema mlezi wangu ni Allah alladhi rabbani, ambaye amenilea. Wa rabba jamia alalamin, na amewalea walimwengu wote, biniamihi, kwa neema zake. Ndugu zangu katika imani, anayetulea, aliyetulea na anayetulea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye pekee ndiye ambaye anawalea walimwengu wote. Anasema wa rabba jamia alalamina biniamihi, na amewalea walimwengu wote kwa nini? Kwa neema zake. Wa huwa maabudi laisa li maabudun siwa, na yeye ndiye mwabudiwa wangu, sina mwabudiwa kinyume na yeye. Anayeturuzuku, anayetulea katika haya maisha ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Tuko pamoja eh? Yule ambaye anatufanya tunaamka asubuhi tukiwa hai, tukaenda makazini, kisha tukarudi jioni, tukala tulivyovila vikajenga afya ya mwili wetu, kisha vikatoka katika njia salama, uchafu ambao haufai kukaa mwilini ukatoka, sawa eh? Tukaendelea na maisha, tukawa tuna furaha, huzuni ikaja ikaondoka. Huyu ndiye ambaye anastahili kufanyeje? Kuabudiwa. Yaani tofauti na huyu hastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo ikiwa unamwabudu labda mathalan Isa alayhi salam, Isa bin Maryam unamwabudu, jiulize, kaa chini, yani jiulize kwamba huwa rabbaka, je, yeye ndiye aliyekulea? Yeye ndiye anayekupa uhai? Unaamka asubuhi ukiwa mzima, unaenda katika shughuli zako, unarudi mwili una nguvu, una afya tele, wengine wanaumwa. Je, yeye ndio anayemiliki haya maisha, anakupangia mambo mazuri haya? Ikiwa hakupangii, hastahiki kuabudiwa. Ndio maana shekhe anasema yeye ndio ambaye amenilea, wa huwa maabudi, na yeye ndiye ambaye anastahili kufanyeje? Kuabudiwa na mimi. Laisa li maabudun siwa, sina mwabudiwa tofauti na yeye. Anayestahili kuabudiwa ni yule ambaye anatulea, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanaoabudu masanamu wajiulize, sanamu kweli ndio linalompatia nguvu ya kunywa maji? Ndiye ambaye limeumba maji?
Mtu ambaye anaabudu, anaenda kufanya mambo ya kishirikina, anafanya mambo ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajiulize kwamba yule ambaye anaenda kumwabudia, je, ni kweli ndiye ambaye anamfanyia mazuri? Yule ambaye anatufanyia mazuri, ametulea, ndiye ambaye anastahili kufanyeje? Kuabudiwa. Ndio maana dini ya Kiislamu ndio dini ya haki, na dini ya Kiislamu ndio dini pekee duniani inayolingania katika kumwabudu Allah pekee. Tuko pamoja eh? Manasara wamepotea, wanalingania katika kumwabudu Isa, kumwabudu Maria, kumwabudu kadha wa kadha. Ukija haya adiano ukhra, madini mengine yote yako katika kumwabudu sanamu, wengine kumwabudu ng'ombe, wengine kumwabudu jua. Lakini duniani dini ambayo inalingania kwamba kuabudiwa ni Allah pekee ni dini ya Kiislamu pekee. Hili tu linatosha watu wakajua Uislamu ndio dini pekee ambayo inatambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja eh? Uislamu ndio dini pekee ambayo inasimamisha bendera ya la ilaha illa Allah. Hakuna katika dini zote zilizopo duniani ambayo inasimama katika msingi wa la ilaha illa Allah. Ndio maana Allah akasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa dini yake, na yeye akhera atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo dini ya Kiislamu ndio dini pekee ambayo inawalingania watu wamwabudu yule ambaye amewaumba, anawaruzuku, anawapa maisha mazuri katika maisha yao ya kidunia. Huyo ndo anayestahili kufanyaje? Kuabudiwa. Kwa hivyo wa huwa maabudi, naye ndiyo mwabudiwa wangu, laisa li maabudun siwa, sina wa kumwabudia kinyume naye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wadalilu qauluhu ta'ala, na ushahidi juu ya haya maneno ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukurani anastahiki Allah mlezi wa viumbe vyote. Shukurani anastahiki Allah mlezi wa viumbe vyote. Kwa hivyo ina maana hata ibada anaistahiki Allah mlezi wa viumbe vyote. Shekhe anasema wa kullu ma siwa Allahi alam, kila kisichokuwa Allah ni kilimwengu. Kila kisichokuwa Allah ni kilimwengu, ina maana kimeumbwa na nani? Na Allah. Wa ana wahidu min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika hivyo viumbwa, na mimi ni mmoja katika hivyo viumbe vya Allah. Naam. Anasema fa idha qila laka, pinde ukiulizwa, bima arafta rabbaka, kwa kitu gani, kwa njia gani unapata kumjua Mola wako? Haya nadhani nimeyaeleza hapa, tunayarudia tena. Ukiulizwa ni kwa kitu gani unapata kumjua Mungu, anasema faqul, sema biayatihi wa makhluqatihi, namjua Mungu kwa aya zake na viumbe vyake. Namjua Mungu kwa aya zake na viumbe vyake. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake, miongoni mwa aya zake, na maana alama ambazo zinaonyesha uwepo wa Mungu. Anasema al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamaru, jua na mwezi. Wa min makhluqatihi, na miongoni mwa viumbe vyake ambavyo vinaonyesha uwepo wa Allah, as-samawatu sab'u wal ardhun, ni mbingu saba na ardhi, ni mbingu saba na ardhi. Sawa eh? Wal ardhuna sab'u, na ardhi saba. Waman fihinna wama bainahuma, na vilivyomo ndani yake na vilivyomo katikati yake. Kwa hivyo katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, as-samawatu sab'u wal ardhuna sab'u, mbingu saba na ardhi saba. Kuna mbingu saba, kuna mbingu saba. Tuko pamoja eh? Haya, hapa anasema wal ardhuna sab'u, na ardhi saba. Ina maana pia kuna ardhi saba eh? Naam. Haya, hapa tutarudi kwa watu ambao wamesoma masomo ya sayansi, watuambie kweli kuna ardhi saba?
Tunasema kuna mbingu saba. Na mbingu, ndugu zangu katika imani, mbingu dalili ziko nyingi ambazo zinaonyesha mbingu ziko saba. Na mbingu ni kubwa. Lakini pia baada ya mbingu kuna kurusi. Kurusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukichukua mbingu saba ukazitupa katika uwanja wa kurusi, yani baada ya mbingu saba, mbingu saba zimezungukwa na kurusi. Mtume anasema kurusi, ukishika mbingu saba ukazitupa katika kurusi ni sawasawa umechukua dinari au kwa Kiswahili tuseme shilingi saba umezitupa katika uwanja. Kwa maana kurusi ni kiumbe kikubwa sana. Baada ya kurusi kuna maji. Maji yamezunguka mpaka hiyo kurusi. Ina maana ni makubwa zaidi ya mbingu saba, zaidi ya kurusi maji. Baada ya maji kuna arsh. Mwenyezi Mungu anasema wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ikawa juu ya nini? Ya mbingu. Kwa hivyo arshi ndo kiumbe kikubwa kuliko vyote, kwa maana arshi ndo imezunguka mbingu saba, kurusi na maji, ikabakia nini? Arshi. Juu ya arshi ndo Mwenyezi Mungu anasema Arrahmanu ala al-arshi stawa. Juu ya arshi ndo yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo mbingu saba, kursi, maji, alafu arshi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari anasema mtu kufanya masafa mpaka kuifikia mbingu saba kwa chombo ambacho kina kasi ya ajabu anaweza akatumia mtu miaka 500 katika hadithi. Sawa eh? Alafu kathifa, unene wa mbingu mpaka kuvuka mbingu nyingine, anasema ni mfano wake. Haya, kutoka kwenye mbingu hizi kwenda kwenye maji ni miaka 500, kuyavuka maji miaka 500, uje uifikie arshi. Sawa eh? Uivuke arshi miaka 500. Subhanallah. Eh? Kiasi kwamba ukizaliwa tu tunakuweka kwenye chombo, utaenda utaenda utaenda, utafika kijana, mzee, utazeeka, utakufa, mifupa ile itaoza, itakuwa kama unga, bado hujafika miaka 500. Si mchezo eh? Mtu tu tukiambiwa amefika miaka 120, wallahi vichwa vyetu vinashtuka. Na miaka 120, sawa, kikongwe anaweza akawa anabebwa. Sasa naambie miaka 500 katika hadithi imesema hivyo. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo mbingu saba katika ardhi. Sasa ardhi ziko saba, ardhi ziko saba kwa mujibu wa dalili ziko saba. Kuna mambo ambayo katika dini yamekuja kwa nas, kwa dalili yako hivyo, lakini tukirudi kwenye sayansi, waga wenye sayansi wanaleta utata. Mmoja wapo ni hili, sijui Shekhe, unaweza ukatusaidia katika hili ardhi saba?
Ardhi.
Naam.
Sikumbuki ni ngapi, lakini wao wanataja katika mfumo wa layer.
Ha.
Layer hii, tabaka hili, tabaka hili, tabaka hili, lakini sidhani kama ndizo hizo ardhi, kwa sababu nadhani kama ni ndio kwanza tuko kwenye ardhi moja ina matabaka zaidi ya hayo ambayo yanaelezwa.
Mashallah. Kwa hivyo uthibitisho kwamba ardhi ina matabaka upo, si ndio eh? Naam. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ardhi ziko katika tabaka. Kwa hivyo tabaka ina maana saba kwa mujibu wa nas. Jambo lingine ambalo huwa likileta utata ni dunia kuzunguka au jua linazunguka. Pia ni katika mambo ambayo huwa yanaumiza vichwa kwa watu. Ndani ya Qur'an tukufu tumeambiwa dunia haizunguki. Kinachozunguka ni nini? Ni jua na mwezi. Washamsu tajri limustakarrin laha. Sawa eh? Jua linatembea, lakini dunia tumeambiwa imeganda. Kwa hivyo kwa upande wa dini, sayansi ya dini inasema dunia haizunguki. Kinachozunguka ni jua na mwezi. Na mwezi una vituo vyake. Umeona eh? Naam. Kwa hivyo hapa shekhe anasema miongoni mwa viumbe vyake ni as-samawatu sab'u wal ardhuna sab'u, ni mbingu saba na ardhi saba. Tuko pamoja eh?
Naam, waman fihinna, na vilivyomo ndani yake, wama bainahuma, na vilivyomo katikati yake, vyote ni katika viumbe vya nani? Vya Allah subhana wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambazo tumesema lailu wa naharu wa shamsu wal qamar, na katika makhlukati tumesema as-samawatu wal aradhun. Dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, miongoni mwa alama zake ambazo zinajulisha uwepo wa Allah ni usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalakahunna, na msujudieni Allah ambaye ameviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli mnamwabudu Allah subhana wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili ambayo imetaja aya za Allah subhanahu wa ta'ala, laili wa naharu wa shamsu wal qamar. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika mlezi wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Mbingu na ardhi vimeumbwa katika muda wa siku sita. Tuko pamoja eh? Wasabato wanasema siku ya saba Allah alipumzika. Kwa hivyo na wenyewe wanapumzika. Kwa hivyo nao wanathibitisha kwamba Mungu ameumba katika muda wa siku sita. Siku ya saba akapumzika. Quran yaeleza Allah ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ndani ya siku sita. Siku ya saba. Siku ya saba baadhi ya wanazuoni wanasema ndo akaumbwa mwanadamu. Maana mwanadamu ndo kiumbe wa mwisho kuumbwa kabla ya kila kitu. Tuko pamoja eh? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ama hakika ulimpita mwanadamu muda mrefu, dahar, muda mrefu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu chochote kinachotajwa. Kwa maana kwamba Allah aliumba viumbe vyote, mwanadamu alikuwa hakuna kabisa. Sawa eh? Ndio ilipofikia anataka kuumba mwanadamu, malaika wapo, majini wapo, ndio akasema wa idh qulna lil malaika inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ndio akaanza kuambia. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe wa mwisho. Kwa baadhi ya wanazuoni wanasema siku ya saba ndo akaumbwa mwanadamu. Siku ya kwanza imeumbwa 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 mpaka vikaumbwa mbingu na ardhi, na cha kwanza kuumbwa ni kalamu. Baada ya kalamu ikaandika makadirio ya kila kitu mpaka kiama kitaposimama, kisha zikafuata mbingu na vitu vingine. Naam, fi sittati ayami, katika muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akaketi juu ya arsh. Ile arsh ambayo tumeitaja ndo kiumbe kikubwa kuliko vyote ni arsh. Ndo Allah thumma stawa ala al-arsh. Lakini tizama, pamoja na kutaja umbali huu ambao tumeuelezea kupitia hadithi, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yanzilu rabbukum kulla lailatin ila samai dunya fi thuluthi al-akhir min al-layl, anashuka Mola wenu mpaka katika wingu wa dunia kila siku katika theluthi ya mwisho ya usiku. Fayunadi wa yaqul, akishuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kusema hal min taib fa atubu alayhi, je, kuna muomba toba nimkubalie toba yake? Hal min mustaghfir fa aghfir la, je, kuna muomba msamaha nimsamee? Hal min sa'ili fayu'ta su'ala, je, kuna mtu anaomba chochote nimpe anachokiomba? Allah anatoka kwenye arsh anakuja kwenye uwingu wa dunia. Mtume anasema ila samai dunia. Kwa hivyo an-nuzul ni katika sifa za Ar-Rahman yaliku bijalali, zinalingana na utukufu wake. Haifanani ushukaji wake Allah na kiumbe chochote. Ushukaji wa Allah haufanani na kiumbe chochote, namna yake haifahamiki. Tuko pamoja eh? Kuamini kuwa Allah anashuka ni wajibu. Kwa sababu nini? Dalili zimeshakuja. Kwa hivyo yaliqu bijalalihi an-nuzul. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akaketi juu ya arsh. Yughshi al-laila an-nahara yatlubuhu hathitha, hufunika usiku mchana, vinaenda kwa kufuatana. Usiku unafunika mchana, vinaenda kwa kufuatana.
Mfumo wa dunia Mwenyezi Mungu alivyoweka, washamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, na jua na mwezi na nyota vimesakhirishwa kwa amri yake. Ina maana vimetumikishwa kwa amri yake, na vyote vimetumikishwa kwa ajili ya mwanadamu. Musakhkharatin bi amri, vimetumikishwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kutokamana na uzamaji wa jua na uchomozaji mwezi, utembeaji wake, ndo na sisi wanadamu wakakaa wakafikiria, wakapata mahesabu ya saa, ya siku, ya wiki, ya mwezi, mpaka ya mwaka. Tuko pamoja eh? Musakharatin bi amri, vyote vimetumikishwa kwa mwanadamu kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja eh? Naam, jua na mwezi vimetumikishwa kwamba usiku uingie. Ukiingia usiku ni lazima tulale, miili ipumzike. Ukifika mchana tunaenda kutafuta maisha. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametuumbia hivi vitu vitutumikie. Anasema ala lahul khalqu wal amru, jueni kwamba ni wake uumbaji na ni yake amri. Ni wake Allah subhanahu wa ta'ala uumbaji na ni yake amri yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mpaka matumizi ya kitu, vipi kitumike na vipi kifanye kazi, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndo anaamuru kitu fulani matumizi yake yawe katika njia fulani, Allah pekee. Ala lahu alkhalqu wal amru, wake uumbaji na yake amri. Tabarakallahu rabbul alamin, amebarikika Allah mlezi wa viumbe vyote. Na mtuzague katika imani. Anasema shekhe wa rabb huwa al-ma'bud, na mlezi ndiye ambaye anaabudiwa kama tulivyosema. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye analea ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Hatuwezi tukamwabudu yule ambaye hatulei. Kwa hivyo ukiwa unamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katujiulize maswali yani, hivi furaha ninayopewa, huzuni inakuja inaondoka, maisha ninayopewa, huyu ndo ananipa? Kama hakupi, hastahiki kuabudiwa. Ndio shekhe anasema wa rabb huwa al-ma'bud, mlezi ndiye ambaye anaabudiwa. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mlezi wenu, alladhi khalakakum walladhina min qablikum, ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ndugu zangu katika imani, hapa imekuja imeelezwa ya ayuhan nas, enyi watu, kwa maana watu wengi hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hili neno alilolitoa linastahiki, ameliweka pahara ambapo ni stahiki. Kwa kuwa watu wengi hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akatoa khitabu ya kuwazungumzisha watu wote, ya ayuha nas, enyi watu, ubudu rabbakum, wabuduni mlezi wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Faida nyingine, kufanya ibada kunampelekea mtu awe mcha Mungu. Kufanya ibada kunampelekea mtu awe mcha Mungu. Mtu hawezi akawa mcha Mungu akiwa afanye ibada. Tuko pamoja eh? Ukijibidisha ukawa unafanya ibada, mashallah, unaswali, unasoma Qur'an tukufu, sawa eh? Unamkumbuka Allah, unafanya adhkari tofauti tofauti, unawasaidia watu, unafanya mambo ya khairat, ndo unaenda katika daraja la ucha Mungu. Ubudu rabbakum, mwisho akasema la'allakum tattaqun, kama ilivyosemwa katika ile aya kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Siyam ni katika ibada. Kwa hivyo kufanya ibada kunatupeleka tukawa wacha Mungu, lakini ikiwa tutarudi nyuma tukawa hatufanyi ibada, hatutokuwa wacha Mungu. Hiyo ni faida nyingine. Alladhi, mlezi ambaye ja'ala lakumul ardha firasha, amewajalieni nyinyi ardhi kuwa kama tandiko, kama tandiko, firasha. Wasamaa binaa, na amewajalieni ardhi mbingu ikawa kama paa, yani kama jengo vile. Kwa hivyo ardhi imetandikwa, mbingu imenyanyuka. Tuko pamoja eh? Wa anzala minas samai maa, na Allah akateremsha kutoka mbinguni maji, akateremsha kutoka mbinguni maji. Fa akhraja bihi minath thamarat rizqan lakum, akatoa kutokamana na hayo maji akameesha mimea, mimea ikazaa matunda. Minath thamarat, akatoa miongoni mwa matunda.
Na tazama Qur'ani ilivyokuwa fasaha. Fa akhraja lakum fa akhraja bihi minath thamarati, akatoa kutokamana na hayo maji minath thamarati, miongoni mwa matunda, rizqan lakum, kuwa ni riziki kwenu. Allah hajasema kwamba fa akhraja athamarati rizqan lakum, akatoa matunda iwe ni riziki kwenu. Tungekula kila matunda, lakini minathamarati, miongoni mwa matunda. Ina maana kuna matunda yanaitwa matunda lakini hayaliwi. Tuko pamoja eh? Huu ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minathamarati rizqan lakum, katika miongoni mwa matunda kuwa ni riziki kwenu. Kuna mengine unaona ni matunda, wanyama wanaweza wakala, lakini mwanadamu hali na kila anadhurika. Ndio maana Allah akasema minathamarati rizqan lakum, kuwa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msimfanyie Mungu vijishirika hali ya kuwa nanyi mnajua. Hii aya ndugu zangu katika imani ni aya kubwa ambayo inatoa somo la kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia unajua ukitaka mtu akutii, yani moja katika njia za kumfanya mtu akutii, ukamsema mtu akakusikiliza na akakuelewa, ni kumtajia pia yale mema uliyomfanyia. Sawa eh? Yaani mtu akikuudhi, anza kumtajia, hivi wewe ukumbuki wewe sawa eh? Ulikuwa kadha wa kadha, hivi na hivi, nikakunyanyua. Yaani pale unampa nguvu ya yeye kupata ufahamu wa kukuelewa. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ameanza kutueleza vile vitu vizuri alivyotufanyia, alafu mwisho anatuambia lengo lake, fala taj'alu lillahi andadan, msimfanyie Mungu vijishirika, wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Lakini wanadamu tuko wapi na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunakula riziki ya Allah, tunavuta pumzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukiumwa tu tunamsahau Allah. Tunataka tukatatuliwe maradhi yetu kwa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki ikibana tu basi kuna mkono wa mtu hapa, si bure, unaanza kusumbuka. Tuko pamoja eh? Kwenye biashara utafunga, utachanjwa machale, wewe mwili wewe unakuwa mwili kama chatu vile, yaani ile michale tu ilivyojaa katika mwili wako. Katika biashara yako utaweka mafurushi ama ilizi nini, kwamba tunasahau kwamba anayeturuzuku anayetukinga ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo Allah anasema fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mungu vijishirika, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mna ilmu ya kujua aliyewaumbeni na anayekupeni riziki, anayekupeni maisha mazuri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema al-khaliqu lihadhihi al-ashya'i huwa al-mustahiqu lilibada. Ibn Kathir anasema muumbaji wa vitu hivi yeye pekee ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Muumbaji wa vitu hivi yeye pekee ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Ndugu zangu katika imani, hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yunazzilu al-matara minas samaa, Allah ndiye ambaye anashusha maji kutoka mbinguni. Lakini in asabana qahtun, ikiwa tunapatwa na ukame, tunaacha kumwomba huyu anayeshusha, tunaenda kuomba watu wengine. Umeona eh? Tunafahamu Allah ndio ambaye analeta uhai na anafisha. Lakini mtu akipata maradhi anamsahau kabisa Mungu yani. Anaenda huko, anaingizwa kwenye chungu, anaenda anaogeshwa maji barabarani akiwa yuko uchi. Yaani anasahau kabisa kwamba anayemiliki hivi ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi, matatizo yakitupata, yani tunamsahau Allah, japokuwa tuna ilmu kwamba anayemiliki ni nani? Ni Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyewaumba watakwambia ni nani? Ni Allah. Wa maadhalika hum mushrikuna, lakini pamoja na hayo wao ni washirikina. Sisi Singida sisi tulipelekwa mashallah sehemu ambayo watu wanaabudu, yani mvua ikikata, ikitokea majanga watu wanaenda kuabudu pango, yani pango kabisa. Tumepelekwa tunaona kwa macho yetu pango, kufika pale kuna athari athari, na kweli kuna tisha. Yani kwamba kama mtu una itikadi ya kuabudu pale, ni kweli utaamini kuna nguvu. So sisi tulikuwa vijana watatu, mimi na jamaa mmoja na mwenyeji wa Singida. Tumeenda tumepelekwa, tulivyofika yale maeneo, yani ili kufika kwanza ni mazingira yanatisha. Juu ya mlima kuna pango na kuna mti mkubwa sana.
Na mti una kelele, yani zile kelele kama unaona mtu anakuja nyuma yako. Tuko pamoja eh? Ya unatembea hivyo unasikia kabisa yani cha cha kama mtu anakuja nyuma. Cha ajabu zaidi, tumefika katika lile eneo karibu na lile pango, tukasikia kabisa kishindo cha kitu kinazama ndani, mpaka kabisa mnasikia miguu inatetemeka. Umeona eh? Yaani kana kwamba wanachokiabudu kweli kipo pale. Yaani kabisa unasikia kabisa hilo ni tukio ambalo limetokea, mimi nalijua. Tunasikia kabisa mikiki kabisa, kiki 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 kiki, kitu kinazama, yani kilikuwa juu kinaingia ndani. Baada ya kusogelea katika lile pango tunaogopa, lakini tunakaza nafsi, twendeni. Tukasogelea lile pango, yani huku juu ya ukuta wa jiwe wametupatupa mavi ya ng'ombe, midamdamu, wakianza kufanya hayo matambiko yao. Katika lile pango, kuingia katika lile pango kuna kama vumbi jepesi, alafu ni pasafi sana. Alafu kuna unyayo kama wa mnyama huku mwanzo. Unapokaribia kuingia katika lile pango, ule unyayo kama umebadilika. Kwa hivyo yule bwana tukamuuliza huu unyayo wa nini? Akasema mimi sijui ni mnyama gani. Lakini wallahu ta'ala a'lam, huenda ni mawenge tuliyokuwa nayo ya woga. Lakini ni kwamba unapokaribia kuingia katika lile pango ni sawa sana unyayo wa mtoto mdogo. Tuko pamoja eh? Yaani huku unapotoka kama mnyama yani. Lakini ukikaribia pale kwenye lile pango ukiutizama kama mguu wa mtoto ambao una vidole kabisa. Umeona eh? Basi tukatizama pale tunatetemeka hivi yani. Tulichofanya tukatoka tukashika mawe tukapiga, alafu tukakimbia. Tukatupia mawe yani kwenye lile pango alafu tukakimbia. Tukaenda tukakaa pembeni kabisa ya jiwe. Historia pale tukapewa ni kwamba alikuwepo mzee, ndo familia ya kwanza kuingia katika kile kijiji. Yule mzee alikuwa ni kama dokta fulani hivi wa mambo ya kichawichawi yani. Baada ya hapo alikufa. Alipokufa akaenda kuzikwa. Alipozikwa yule mzee, usiku akasikia sauti upande wa kaburi. Aliposikia sauti kuamka asubuhi, wakakuta ile kaburi liko wazi. Alafu kuna mtu kama amejibilingiza. Kwa hivyo ule mbilingizo wanasema ndio umeingia kwenye lile pango. Sasa ukitizama historia ya lile pango unavyoambiwa na vile vitisho vya pale, yani kama kweli una itikadi ya kuabudu unaweza ukasema kweli kuna nguvu ya miujiza, ukaendelea na itikadi ya kuamini. Lakini ndio hivyo watu wanamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukijielekeza pahara na yeye anakuelekeza. Sawa eh? Nuwallihi ma tawalla, tunakuelekeza huko huko unapopataka wewe. Kwa hivyo ni kweli kabisa watu wanamwabudia asiyekuwa Allah. Mvua ikishindikana kunyesha, na kipindi kile kulikuwa kuna ukame, kwa hivyo wanaenda wanafanya matambiko. Ikiwa kuna maradhi fulani fulani, watu wanaenda wanafanya matambiko, wanamwabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasahau kwamba alladhi yunazzilu al-matara minas samai huwa Allah. Wasahau. Kwa hivyo unakuta wanadamu, Umar bin al-Khattab akasema asabru fil iman bimanzilati ra'si fil jasad, subira katika imani ina daraja ya kichwa katika mwili. Yaani ukikosa subira katika imani yako ni sawa sana kiwiliwili kilichokosa kichwa, kwa maana hutokuwa hai. Tuko pamoja eh? Imani yako haitokuwa hai ukiwa huna subira. Unaweza ukapewa mitihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakutana na shaitani wa kibinadamu. Ah, wewe sio bure, unashawishiwa. Angaika, usikae tu kizembe, unapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata uliombe jiwe utafanikiwa. Sasa wewe ndio umetaka, anakusukumiza huko huko. Kwa hivyo utaenda huko, utaona kama kuna manufaa pia unapata, lakini njia ulizopita ni shirikia, njia za kishirikina. Kwa sababu gani? Umekosa subira, umekosa kusimama katika imani yako. Kwa hivyo Ibn Kathir anasema al-khaliqu li hadhihi al-ashya, ili tukio ambalo nililishuhudia, wallahi nilikaa na ule woga zaidi ya miezi hata mitatu. Yani hata niwe nakuona hivi unakuja, alafu ukifika karibu hivi ufanye nashtuka. Yaani kuona unakuja hivi, alafu ukifika hapa nishtue hivi nashtuka. Kwa hivyo yapo masehemu ambayo watu wanaabudia na sijui wanaonana na mavitu gani.
Lakini Ibn Kathiri anasema alkhaliqu lihadhihi alashya, yule ambaye ameumba hivi vitu, huwa almustahiqu lilibada, yeye pekee ndio ambaye anastahili kufanyaje? Kuabudiwa. Naam, anasema kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, naona muda wa adhana inshallah tutaadhana, alafu tumalizie kipengele cha mwisho.
Allahu